Baada ya ukimya mrefu kuhusiana na kile ambacho kilitokea kati ya Zari na King Bae, ameamua kuvunja ukimya Zari na kueleza kindakindaki sababu za yeye kuachana na King Bae. Of course, kwa mwanzo alipokuwa akiulizwa kuhusiana na nini kimetokea kati yake na King Bae, alikuwa na majibu ya shortcut na ambayo pia alikuwa akiwaacha watu wengi hoi bin taabani wakiwa na maswali kadha wa kadha, wakijiuliza mbona Zari kabadilika na amekuwa na majibu ya shombo sana siku hizi. Kuna kitu gani hasa pale kati ambacho kimempelekea yeye Zari kama Zari kuwa na majibu ambayo amekuwa nayo recently? Of course, maneno yamezungumzwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na King Bae na vitu vingi sana vikazuka vikimhusu King Bae na kuacha watu wengi hoi bin taabani, huku wengi wakijiuliza ni kitu gani sasa kinafanya mambo ya Zari kushindwa kuwa kauti vizuri kama ambavyo ilikuwa wengi wanategemea. Of course, Zari baada ya kuachana na Diamond Platnumz alikaa kimya kwa muda mrefu, lakini baadaye tuliona amekuja na process ya kuwa na King Bae, maua maua kama yote, mara akaanza vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinatengeneza headline za kutosha. Baadaye bana tukaona ndoa ya King Bae na Zari, na hatukumuona King Bae mwenyewe, tuliona pete tu na Zari akatuaminisha kwamba tayari ameolewa, na ilikuwa ni big story kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakijiuliza kweli kaolewa ama ni kuzusha tu. Zari baadaye bana alikuja akamwonyesha King Bae wake, na hiyo ilikuwa mwishoni mwa mwaka jana wa 2019. Akaweka wazi kuhusiana na King Bae ambaye ni Cedric Anthony Fori, na baada ya kumweka wazi stories zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusu Cedric, kwa sababu watu walianza kufukua makaburi ya kwake Cedric Anthony na wakamjua Cedric ni nani, na hapo ndipo story kwenye mitandao ya kijamii zikazidi kuwa mingi, kwa sababu Zari alishatuambia huko nyuma kwamba King Bae wake ni member of parliament, yani ni mbunge wa bunge la South Africa, lakini pia ni constructor, yani ni engineer wa majengo kipande cha South Africa, so ana pesa kama zote, mijengo kama yote. Of course, watu baada ya kumjua Cedric wakaanza kumfuatilia wakitaka kujua ni nani hasa, na ndipo ikagundulika Cedric wala sio constructor wala member of parliament, bali ni star wa maigizo nchini South Africa, na anakuwa pia anasimamia haki za watu za ubaguzi wa jinsia. Of course, zikazuka story mingi sana, huku wengine wakimhusisha na scandals za kutoka na watu wa jinsia moja, yani wale mabwabwa. Hehe. Bana, baadaye baada ya story kuwa mingi sana, tukaona ties kati ya Zari na King Bae zikaondoka hivi na story zikabadilika kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakijiuliza imekuwa vipi, mbona Zari hamuonyeshi tena King Bae. Baadaye bana tukamuona tena amehamia kipande cha Uganda na kutoka na Grenade Official, msanii mdogo kutoka kipande hicho, na story zikageuka na kuanza kuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Zari alikanusha kutoka kimapenzi na Grenade, na toka hapo hatujamsikia Zari na mwanaume yeyote yule mwingine. Of course, juzi baada ya kuingia live kwenye ukurasa wake wa Facebook, watu walikuwa na shauku sana ya kujua vitu vingi kumhusu Zari, na yeye of course alifunguka mambo mengi sana, kwa sababu recently kumekuwa na vitu vingi sana kumhusu Zari na imembidi afunguke baadhi ya vitu ambavyo wengi walikuwa wakitamani kuvijua kutoka kwake. Yes, issue ya kwake King Bae imekuwa pia moja kati ya issue ambazo Zari amefunguka kuhusu, na kuhusiana na hii issue Zari anasema King Bae alikuwa ni tapeli, muongo na mtu ambaye amemdanganya na kumpotezea muda, kwa sababu King Bae alimwaminisha kwamba yeye ni tajiri na alikodi magari ya thamani sana akienda nayo kwake Zari, lakini pia alikuwa akikodi majumba na kumpeleka Zari ambaye aliamini jamaa yake ana pesa kinyama, na ndipo Zari akajitosa kwenye mahusiano naye. Lakini baada ya kukaa naye kwa muda akagundua kabisa anatapeliwa na anadanganywa, na ndipo akaamua kumove on kutoka kwa King Bae na kumuacha, na hivi sasa yupo single na hataki kumingle. Of course, kauli ya kwake Zari imezua mijadala mingi mipya kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema kwamba finally Zari ameshindwa kabisa kuendelea kuficha mahusiano hewa ambayo alikuwa nayo na ameamua kusema ukweli kwa kutafuta namna ya kuwadanganya fans wake. Lakini wengi wanasema Zari Amedanganya tena kwa kasi ya 4G. Of course kwa sababu alikuwa akimjua kabisa Cedric vizuri, kwa sababu Cedric tofauti na kukutana na Zari alikuwa ni star wa maigizo, kwa hiyo hakuna kitu ambacho alikuwa akijui kuhusiana na Cedric, labda kama anazungumzia King Bae mwingine tofauti na Cedric ambaye sisi tunamfahamu. Watu wameazua, unaambiwa, na yamekuwa mengi hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini Zari kaendelea kuuma msimamo wake akisema King Bae alikuwa akikodi majumba, akikodi magari, lakini pia alikuwa akivaa nguo za kimember of parliament ya uko South Africa ili tu kumwaminisha Zari yeye ni mbunge wa bunge la South Africa, kitu ambayo Zari baadaye aligundua na akaona si vizuri, akaamua kuachana na King Bae. Lakini pia Zari anasema kwamba King Bae kama King Bae pia aliona hawezi kumudu Zari, na of course Zari anaishi maisha expensive sana, kwa hiyo alishindwa yeye mwenyewe akaamua kuondoka kwa sababu aliona kuendelea kukaa na Zari asingeweza. Alikuwa ana spend so much money ambayo Zari kwake ilikuwa kawaida sana sana tu. Yes. Kauli ya Zari imezua mijadala mingi mipya kwenye mitandao ya kijamii na maneno yamekuwa mengi mapya kuhusiana na ishu nzima ya King Bae na Zari kwa ujumla. Watu wengi wanaanza kujiuliza kwa nini Zari amekuwa muongo sana kiasi hiki, hasa hasa kwenye swala zima la mahusiano, huku wengine wakisema kweli Mungu hakupi vyote. Pamoja na uzuri wote Zari ambao amejaliwa, pesa zote ambazo anamiliki, lakini siri kwenye swala zima la mahusiano, Zari amekuwa moja kati ya watu ambao wanahangaika sana na hawana amani kabisa ya nafsi kwenye swala zima la mahusiano ya kwake yeye Zari. Kiufupi, wengi hawajaamini excuse ya Zari kuhusiana na King Bae, na wengi wameendelea kusema King Bae wa kwake Zari hakuwahi kutokea na Zari mara zote alikuwa akidanganya, ndio maana pia alikuwa akimficha ficha sana. Tofauti na kumficha ficha, pia mara kadhaa alikuwa akionekana King Bae kubadilika, kwa sababu Zari hakuwa akimingo na mtu mmoja tu, bali alikuwa akionekana na watu tofauti tofauti na kupiga nao picha kisha kuwaficha sura zao na kutuaminisha kwamba ndo King Bae wenyewe. Of course kuna kipindi pia mpaka watu walifikia hatua ya kusema kwamba Zari anatoka kimapenzi na meneja wake yeye mwenyewe, kitu ambayo pia Zari aliwahi kuikanusha na kusema hatoki na meneja wake na King Bae yupo, na akawaacha watu na fumbo la kumtafuta King Bae ambaye finally walimpata, na ndo stories zikazidi kuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na finally ukimya wa Zari umeamua kustopu na ameamua kuweka wazi kwamba kwa hivi sasa hayupo na King Bae na anaishi maisha mengine kabisa. Of course, baadhi ya watu pia kwenye mitandao ya kijamii wanasema Zari ameamua kuanika kuhusiana na King Bae kwa sababu anatamani sana kurudi Tanzania madale kwake Diamond Platnumz, kwa sababu kwa hivi sasa Diamond yupo single na ameona isiwe tabu naye pia atangaze kuwa single ili in case Diamond Platnumz akitaka mke amtizame na kumfikiria Zari kwa mara nyingine tena. Of course, hayo ndo baadhi ya maoni ya watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile kisa cha kwake Zari cha kuweka wazi kuhusiana na King Bae after all this time, na ndo maana wengi wanajadili na kuzani hivyo kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Of course, tofauti na kuizungumzia issue ya kwake na King Bae, pia amezungumzia kuhusiana na lile beef ambalo lilikuwa likizungumzwa sana na watu kwamba anamchukia Hamisa na watu wote ambao wanakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na kuhusiana na hilo, Zari amesema hawezi kumchukia mwanamke yeyote ambaye ametoka kimapenzi na Diamond Platnumz kwa sababu mwisho wa siku wao pia walitongozwa kama alivyotongozwa yeye, na wao pia hawakujua wanaingia wapi. Kwa hiyo wakulaumiwa ni mwanaume ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu pamoja na kujua ana familia na ana watu ambao wanamtegemea, still alikuwa akichepuka na kufanya vitu vya ajabu huko pembeni nje ya pazia. So kazungumza mengi sana Zari kuhusiana na ishu zote hizi, lakini pia amezungumza kuhusiana na yeye kuto kutamani tena kurudiana na Diamond Platnumz, na akiwaambia watu Wanaoendelea kuzusha story kwamba anataka kurudiana na Diamond Platnumz wanajidanganya kwa sababu hana hata mpango huo, na ukaribu ambao upo kati yake yeye hivi sasa na Diamond Platnumz ni kwa sababu tu ya malezi ya watoto wao Tiffah na Nillan ambao wanaendelea kukua vizuri na wanakuwa watoto wa kitofauti sana, na hivyo kumfanya Zari mwenyewe azidi kuwa proud. Of course, maneno ya Zari ambayo ameongea recently yametengeneza headline kama zote, lakini pia amewaacha watu wengi njia panda kwa sababu anafuatiliwa worldwide, lakini Zari kwa mara hii ametumia Kiganda katika live session yake, na of course alidedicate maalum kabisa kwa Waganda ambao wengi walikuwa wanatamani kujua vitu vingi kutoka kwa Zari, lakini unfortunately watu wa mataifa mengine pia wametamani kujua Zari alizungumza kitu gani hasa, na sisi tumeamua kutafasiri baadhi ya vitu ambavyo alivizungumza Zari kama hivyo. Endeleeni kusubscribe kisha kuweka on notification zenu muwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time.